Tuliitwa kwa mwaliko ambao ulitutaka tuweze kufika saa 4 kamili asubuhi, na hivi ninavyozungumza sasa ni saa 7 kasoro, bado vikao havijaanza. Tulichokishuhudia ni kwamba madiwani wenzetu wanaotokana na Chama cha Mapinduzi wameweza kuondoka ukumbini na tukawa tumebaki madiwani watatu ambao tunatokana na Chadema. Kimsingi hatujui wao wamekwenda kuzungumza nini, ndio maana mmeona tukizunguka huku na kule kutaka kujua ni saa ngapi tunaweza tukaanza kikao.
Utaendelea kuvumilia kwa muda gani?
Kwa kuwa tuliitwa leo kwa ajili ya kikao hiki na muda sasa umekwenda, bado tunajaribu kushauriana, hatujamaliza kushauriana, na ndio maana nimeweza kutoka tu nije kuzungumza na waandishi wa habari kujibu maswali yenu, afu baada ya hapo tutakapokaa sasa kama chama ama kama madiwani tunatokana na Chadema tutasema nini cha kufanya. Sisi tunasimama upande wa wananchi kama Chadema, na mimi mwenyewe tunasimama kama kwenye nafasi ya wananchi. Na wananchi sisi kama madiwani tunaongozwa na kanuni. Kanuni zinasema nini? Zinasema kila baada ya miezi mitatu tukutane, na ndio maana tuko hapa. Tunasubiri kuweza kukutana na yote tuweze kuyazungumza humo ndani. Lakini pia msimamo wetu ni kwamba tunahitaji vikao viweze kukaa ili kama kuna mgogoro wowote tuweze kuzungumza. Utakumbuka tayari tulikwisha kusaini kutokuwa na imani na mstahiki meya, okay? Sio final, kuna hatua ambazo kanuni inaelekeza zifuatwe. Tunasubiri barua sasa, maana tunapomaliza kanuni zinatuelekeza kwamba baada ya kuwa amepewa kile ambacho sisi tunatuhumu italetwa kwenye kikao. Ndio tunasubiri itakapoletwa tutaweza kusema nini cha kufanya. Hatuelewi wao wana hofu gani, lakini kama mnavyoona kikao kilichopita hakuweza kusonga mbele, na ninyi wenyewe waandishi wa habari mnaelewa kwamba madiwani wapatao 20 waliweza kujiandikisha kutokuwa na imani na mstahiki meya. Kanuni zinatuelekeza kuna taratibu za kufuata. Zile taratibu tayari zimekwisha kufuatwa. Theluthi mbili tayari wamekwisha kujiorodhesha. Tunasubiri barua kutoka juu ili tuweze kushauriana nini cha kufanya, tuweze kuisukuma halmashauri yetu. Kwa sasa ndo hiki kinaendelea, na sisi kama Chadema baada ya hapa tutakaa na kutoa statement ya chama chetu. Na leo ndio mmeona hatujaweza kufanya chochote. Kwa hiyo tunasubiri sisi kama madiwani, kwa kuwa hii imekuja kama surprise na sisi tunashangaa kuona hali hii inatokea. Basi baada ya hapa sisi kama madiwani tunaotokana na Chadema tutakaa na kutoa statement yetu. Wito wetu kama madiwani ni kwamba tumetumwa na wananchi kuzungumza kwa niaba ya wananchi 300,000 wa halmashauri yetu ya jiji la Mwanza, na tunaamini jengo hili la halmashauri ndilo bonde la kukata maneno la halmashauri yetu ya jiji la Mwanza, ili tuweze kusukuma shughuli za maendeleo ziweze kusonga mbele. Tunashangaa kuona mpaka sasa kikao hakijaanza, lakini sisi kwa kuwa tumetumwa na wananchi tunasubiri kikao kiweze kuanza na tuweze kusonga mbele. Diwani wake wangewaita kabla kikao hiki ambacho ni cha wananchi wote bila itikadi zao za vyama.
Sasa kwa hili linaloendelea, msimamo unaendelea katika halmashauri jiji la Mwanza, nini azimio lenu
Kwa kuwa sisi ndio tumekuja hapa na tumepigwa na surprise hii, baada ya hapa sisi kama chama au madiwani tunatokana na Chadema tutatoa statement.
Kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu wote, ni kwamba imenilazimu kuahirisha kikao cha leo mpaka hapo tutakapokuwa tumewapa wito mwingine. Nashukuru sana.
Marangi yuko wapi? Wako si kule nje? Haya, chukua watu wako mkakae. Nenda onana na mwasisi. Sawa eh? Ile mambo yetu ya kikamilifu. Wakuu idara. Yes, simame pale nje ya ofisi yangu. Wote.
Huku kuna kikao jamani, unaona chini. Ameshatoka. Basi sogeni. Wewe Samia, vuta bana hiyo.
Mheshimiwa, sasa siku moja kidogo, dakika moja.
Mimi siongei bwana.
Ngoja tu Mheshimiwa Meya kidogo.
Tunataka habari kama kikao kiahirishwa mheshimiwa.
Hivi tuna kikao cha pili sasa, tumekaa mbona? Kumbe tumekaa tu bure bure hapa.
Muwe wavumilivu.
Kwa maana
Unadhani mkuu, hali hii mpaka lini?
Nasema muwe wavumilivu. Tafadhali. Muwe wavumilivu.
Mheshimiwa Meya, umekuja kuahirisha kikao, umekuja kuendesha kikao.
Eh?
Umekuja kuahirisha kikao, umekuja kuendesha kikao.
Hebu kwanza muulizeni aliyeahirisha kikao. Mmoja aliyeahirisha kikao ni nani?
Mkurugenzi mtendaji wa jiji.
Basi nenda mkamuoje kwanza kwa nini ameahirisha kikao. Fuateni kwanza afu nitarudi kwangu.
Unadhani mkuu, hali hii mpaka lini?
Nasema kwanza mfuateni aliyeahirisha kikao.
Kwa mujibu wa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kulionekana kuna mgogoro kidogo baina yenu, lakini na mkaambiwa mkae myazungumze. Mlipata nafasi ya kukaa na kuzungumza masuala haya mkaweka sawa?
Jamani, naomba mambo haya leo siwezi kuyazungumzia tafadhali. Kwa leo siwezi kuyazungumzia. Naomba sana.
Nani aliitisha kikao hiki leo?
Eh?
Kikao kiliitishwa na nani hiki?
Nafikiri sasa jamani, nimesema mimi sitaki kuongea. Kwa hapo ushirikiano mzuri sana mnajua. Lakini kwa leo naomba mliache hilo swala. Tusizungumzie.
Lakini taarifa za uwepo wa kikao hiki ulikuwa nazo.
Nimesema leo sitaki kuzungumzia masuala haya. Kikao hiki.
Tusaidia kujua kama unatambua kwamba kikao kimeahirishwa au bado hujatambua.
Nimesema kwamba kwa leo sizungumzie chochote kile tafadhali. Jamani, tumesema tuongee siku nyingine, shida iko wapi?
Mheshimiwa Meya, mpaka sasa hivi madiwani wote wameshaondoka na kikao kimeahirishwa. Mheshimiwa Meya, sasa hivi wewe ndio
Sasa kikao kimeahirishwa, nani amefungua kikao? Nani amefungua kikao sasa?
umeingia sasa hivi.
Kikao kijafunguliwa.
Ndio maana swala la msingi Mheshimiwa Meya kwamba ulikuwa na taarifa za uwepo wa kikao hiki cha leo?
Kikao kijafunguliwa. Na ndio maana naona mimi sijakiahirisha.
Ulikuwa na taarifa za uwepo wa kikao hiki leo?
Nimesema leo sitaki kuzungumzia mambo hayo. Mbona mnielewi waandishi wa habari rafiki zangu? Mimi si jamaa zangu kabisa bana.
Jamani.
Mimi si ndugu zangu kabisa. Sasa leo mbona mnashindwa kunielewa? Eh?
Piga sasa na ugomvi na piga vizuri.